Na mtazamaji wa Watamu Online TV, ni presenter Sam 254. Hope unanijua vizuri. Leo niko na kiongozi hapa, tunataka kujadili mambo muhimu sana ambayo atamsaidia yule mwananchi wa kawaida ambaye anaishi Watamu na nje ya Watamu kwa jumla. Kiongozi, karibu sana ndugu yangu.
Asante. Mimi nimeshukuru.
Yes. Vizuri. Kipaza na kuachia hiki. Jiintroduce wakujue wale ambao wanakutazama kwa saa hii.
Asante. Mi kwa majina naitwa Mwambire Kingi Kazungu.
Yes.
Ni mzaliwa wa hapa Dabaso, maeneo ya Gede. Ama youth leader chini ya Kilifi Youth Assembly na vile vile ni director na founder wa Elephant Gardens Project. So ninafanya kazi ya jamii kwa asilimia kubwa. Thank you.
Ni sawa sawa. Labda pengine kwa interview yetu ya leo, kwa yule mtazamaji ambaye anaona leo tuko pamoja, labda mjuze tunachotaka kukiongelea ni nini.
Mwanzo nashukuru sana kwa hii fursa kwa sababu watu wa Dabaso, watu wa Watamu, watu wa Matsangoni kwa jumla ni Watamu Municipality na kwa Kilifi kwa ujumla, ni kwamba kwa muda mrefu sana tumekosa sauti ya mwananchi. So leo tunataka kuongelea swala ama jambo kubwa ambalo linaenda kutendeka Jumamosi inayokuja, kwa sababu tutazindua sauti ya mwananchi huku nyanjani. So kwa kifupi, swala ambalo tunaliongelea leo ni uzinduzi rasmi wa program ya Bunge la Mwananchi hapa Watamu Municipality na Kilifi County kwa ujumla. Kwa hivyo hilo ndo swala ambalo tunaenda kuliongelea leo.
Okay, ni vizuri. Labda pengine ningekuuliza swali hapo kwa Bunge la Mwananchi, kwa sababu tumekuwa tukiona Bunge la Mwananchi linafanyika nje ya Kilifi, na sasa hivi pia wa Kilifi ishafika, na labda pengine target kubwa ya kuleta hii program ya Bunge
Okay, tuko na objective ya kwa nini tunaleta Bunge la Mwananchi hapa Kilifi. Kitu cha kwanza ni hamasa. Wananchi wetu tumegundua kuna mapungufu ya watu kuwa na kujua mambo fulani ambayo especially mambo ya maendeleo, mambo ya kijamii, yaani kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya Kilifi County wengi wetu hatuna ufahamu. So ili Bunge la Wananchi ni kama litaleta ile bridge ya kuleta hamasa kwa wale wananchi, kwa sababu halitakuwa tu ni watu kuongea, hapana, litakuwa na mpangilio ambapo sasa wananchi watapata nafasi ya ku raise their concerns, watapata nafasi ya kuweka views zao kwa mambo fulani fulani, na pia tutapata nafasi ya kuleta ma experts waje wa respond kwa zile claims ama zile concerns ambazo zimeletwa na wananchi. Kwa mfano tu, tunaweza kuwa leo tutakuwa Gede tunaongelea kuhusu afya Kilifi County ama hapa Watamu Municipality, that is Dabaso, Watamu na Matsangoni. So zile concerns ambazo zitatolewa na wananchi na ama maoni ama changizo tutazikusanya pamoja, tutaalika sasa maybe ni CC wa health ama ni wa chief officer ama ni director ama ni ofisa yeyote ambaye anatoka kwa department ya health, ili aje apatie wananchi ufafanuzi ya yale ambao wajua kuna mengi ambao county wanafanya ambapo wananchi hawana ufahamu. So kumekuwa na tetesi mingi, mambo ambayo watu wanayaongelea bila thibitisho. So kupitia kwa Bunge la Mwananchi, wananchi watakuwa na uhakika wa kupata information kutoka from the horse mouth kwenda kwa, yeah. So hiyo ndio lengo kubwa sana kabisa.
hapo nimekupata vizuri. Kwa hivyo ina maana wananchi wakija kutoa views zao, alafu mtachukua yule ambaye ni mhusika wa hiyo yenye ametargetiwa aje wajibu wananchi na wajue itakuwa vizuri sana.
Hiyo kabisa kabisa.
Okay, basi kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama, hiyo ndio interview yetu, na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana ambalo linasaidia mkaaji yule, hata yule wa chini pale anaweza akatoa sauti na ikasikika vizuri. Na pia tukiingia kwa biashara ni kwamba kwa wale ambao wako na manyumba wangetaka wapate agents watawasimamia, basi yapo Mzini Real Estate au maagents wako vizuri, na ni watu ambao Wao ukiwapa nyumba zako, wao wanasimamia vizuri na wata make sure ikifika tarehe ambayo mmeelewana, unalipa pesa zote. Aidha wapangaji wamelipa hawajalipa, wewe unalipa, alafu baadaye wao watadili nao polepole. Kwa hivyo kama una nyumba zako usipate stress ya kujenga, alafu kupata stress ya kudai rent, wewe watembelee hapo Mzini Real Estate. Ghorofa ni ile pale Discovery Building pale Timboni, ofisi ziko hapo juu, na utasaidika zaidi. Na labda pengine tukiendelea na interview yetu ni kwamba kuna mikakati gani, kwa sababu kuna wale wananchi ambao wamechoka na wamekaa muda mrefu sauti zao hazisikiki, hata akishika mic hivyo ama akija kwa screen hivyo anaongea kutukana, kwa sababu unajua ukisema hili jambo hili unalifanya halifanyi, muonyeshe basi kama utafanya hili litakuwa ni bora kuliko useme wewe unasikia sauti za wengine wanasema you must go, sawa, I must go, lakini halafu ni njia gani ambayo unaona ni sawa, ambayo hivyo ambayo si nafanya si sawa, ni njia gani ambayo unaona ni sawa, labda unirekebishe nifanye hiyo. Labda kwa watu kama wale ambao wanakuja na maneno yao ni ya kutusi viongozi, na mpango gani na wale?
Kitu cha kwanza ambacho nataka nikiweke wazi, programu hii si ya kutusi mtu yeyote, si ya kuota kidole kwa mtu yeyote. Objective ya programu hii ni kuhamasishana. So hilo pia tulilijua, kwa sababu kwa vyovyote vile kama una chochote unachokifanya unakanyaga mtu mwingine mahali fulani. So kuna njia yoyote venye anaweza pia akajaribu kuja ili a fight back. Unaona? Na vile vile kuna watu ambao pia wamechoka sana. So hata kucontrol emotions zao ni vigumu. Mtu akifika pale anaweza ongea yoyote yale. So tuliweka guidelines ambazo zitakuwa zinatuguide. Kwa mfano, mtu huwezi kupewa nafasi utoe views kama umelewa. Vile vile kuna maoni ambayo utakuwa unayatoa, hayo ni maoni yako wewe kama wewe. So ukitoa maoni yoyote ni wewe umeyachuja vizuri, una uhakika ya kwamba hata yule kama ni department fulani ama ni mtu unamuongelea ama ni mtu akikuita mahali, wewe mwenyewe unaweza ukajitetea na maoni yako yatakuwa ni yako, si ya bunge la mwananchi, ni yako kama yako. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba hili ni bunge la kuhamasishana, si bunge la kuota kidole kwa kiongozi huyu wala yule wala yule. Hapana, ni kupeana uhamasisho kwa yale yote viongozi wetu wanayafanya na yale ambayo hawajayafanya pia tunawaelekezana kwa njia ya upendo bila kuotana vidole wala kutukanana.
Okay, labda pengine kulingana na bunge ya wananchi vile itafanyika, places ambazo mlipanga zifanyike na wapi na wapi na wapi?
Okay, hili bunge la mwananchi ambalo tutalizindua liko tofauti kidogo na yale mabunge mengine. Bunge hili litakuwa linafata mwananchi pale alipo.
Kwa hivyo nitakuwa naenda.
Kwa hivyo tukisema leo tutakuja Timboni, tutakuwa na topic pengine ya kuongelea kuhusu barabara, lakini bunge hili tutalifanyia Timboni. So tutabeba vitu vyetu tuje Timboni, tutafute wananchi wa Timboni tuongee na wao. Tukisema ni Matsangoni, tutakuja Matsangoni, tumobilize watu tuje tuongelee pale. Na kuna watu ambao siwezi kuwasahau ambao watatusaidia sana kwa haya mambo ya ili bunge ni machifu. Machifu already wako na zile programs zao za baraza hapa na pale, ambao tumekuta ya kwamba ziko very analog kiasi ya kwamba kupata vijana pale ni vigumu. So tumepatana na wao, kama wako na baraza zao, sisi tunaenda pale na tunalifanya sasa, tunawajoin kama ni bunge kabisa. So wananchi watakuwa wako pale already, wamekuwa mobilized na machifu, wanatoa views zao na tunazicapture zile views zao, tunazipeleka kwa social media na zinafikia wale wananchi. So litakuwa ni bunge ambalo linazunguka, halitakuwa linasimama mahali pamoja.
Kwa wale watazamaji ambao wanatazama, basi wewe kufanya subscribe Watamu Online TV. Watamu Online TV ukumbuke itakuwa iko ndani ya Bunge la Mwananchi. Ukisubscribe utakuwa wewe kwanza, ili video yote ambayo tutakuwa tumepandisha basi utakuwa kwanza kuiona, na hope itakusaidia sana. Na labda pengine neno la mwisho kwa wale ambao wanatutazama.
Mimi ningependa niseme hivi, Kilifi County ni kaunti yetu, na sisi wote kama wakazi wa hapa Kilifi Lazima tuwajibike kwa kuifanya iwe bora zaidi, na ni kupitia programs kama hizi ambazo sisi wote tutawajibika katika kushape the future of Kilifi. Kwa hivyo ninawaalika wote tuje, the political class, the administration na vitu, tuje tukae, wananchi wote tuje tukae, the business class tuje tukae wote, tuseme Kilifi yetu tunataka tuipatie direction hii, kwa sababu wakati mwingi tunasema mtu fulani ana fail, mtu fulani ana fail, lakini wewe kama mwananchi pale chini umefanya nini kuhakikisha ule mtu fulani hafail? Kwa hivyo mimi ni kualika wote Jumamosi saa 8 pale Gede Jua Kali, tuje tujumuike kwa pamoja, tu launch hii kwa pamoja na tuweke mikakati sasa ya kuhakikisha kwamba tunatembea. Tunaanza na Watamu Municipality, that is Dabaso, Watamu na Matsangoni, na tunapanua mbawa kwa Kilifi County mzima, tutembee ili tuchukue maoni ya wananchi na zaidi ya yote tuyafanyie kazi ili tuboreshe kaunti yetu ya Kilifi. Thank you.
Okay, basi sisi kama Watamu Online TV ishia pale pale kwa kile ambacho kitajiri pale, na make sure utaenjoy, utafurahi kabisa. Wewe kufanya usisahau kubofya hiyo button ya red hapo, subscribe, like na share. We out.
Thank you.